Yes bana, ikiwa ni 2 Mei 2019 kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa. Yes, jana ilikuwa ni Mei Mosi eh? Nasemaga kwamba sikukuu ya wafanyakazi. By the way, au wafanyakazi wengi sana walikuwa wanatarajia kwa siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli angepandisha mishahara ya wafanyakazi. Oh my God. Kila ambacho tulikuwa tukitegemea ama kukitarajia hakikuwezekana. So kitu ambacho kinatakiwa ni kupiga kazi tu, unajua zile. Yes, one more time, 2 hapa Mei 2019 kwa mara nyingine tunakutana tena ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa. Asante sana kwa wewe ambaye umekichagua kituo hiki kuwa miongoni kati ya kituo bora kabisa ambacho kinakuwa kinakujuza matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Anyway, kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unakutana nao ndani ya YouTube alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, muda tu hapo kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile looks of share kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wana wish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanakuwa yanajitokeza. Pointi ya msingi ndio bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele na pia wanaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. Yes bana, one more time, 2 hapa ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Kuna mtu mmoja amenibonyeza hapa akanambia hivi ni wafanyakazi wote tu ambao walikuwa wanatarajiwa kupandishiwa mishahara. Hapana, sio mfanyakazi yoyote, ni wafanyakazi wa serikalini, right? Ndio wale ambao walikuwa wanatarajia wangepandishiwa mishahara basi kwa siku ya jana ambapo ilikuwa ni sikukuu ya wafanyakazi. So wafanyakazi wa serikalini walikuwa wamepumzika kwa siku ya jana, na kama vile ambavyo uliona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anahutubia kule jiji la Mbeya, alisema kwamba hapandishi mshahara kwa wafanyakazi. So tuendelee kupiga kazi tu, hakuna namna. Anyway, tuachane nayo hayo, tudili na kile kitu ambacho kimetusogeza asubuhi hii mezani. Niko na story ambayo inamhusu baba mzazi wa msanii wa muziki Bongo Flava, anamzungumzia Nasib Abdul ambaye sisi mzazi wake tunamfahamu kwa jina la Mzee Abdul, miongoni kati ya mzazi ambaye amekuwa watu wamekuwa wakimchukulia kiutofauti sana kutokana na matendo ambayo mzee huyu amekuwa akiyafanya. Anyway, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa way back, Mzee Abduli aliachiaga nyimbo yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Dudu Yuyu, moja kati ya nyimbo ambayo leo na kesho kutwa unaweza kukutana na mtu kamuulizwa kuhusiana na ile nyimbo alikuwa anaelewa nini, kitu gani ambacho alikuwa anagaini mle, anaweza akakwambia kwamba hakuna kitu chochote ambacho alikuwa anakipata. Lakini pia kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa baada ya ngoma hiyo kutoka, yes, moja kati ya komenti ambazo zilikuwa zinatoka katika familia ya Mzee Abdul akiwemo mke wake ambaye walishaachana miaka kadhaa nyuma kabisa. Kwa so katika komenti yake alisema kwamba ameimba vizuri. Anyway, lakini pia kwa upande wa mtoto wake Queen Darleen naye pia alikuja kuhojiwa, naye pia alisifia tu kwa kitu ambacho amekiimba babake. So kwa upande wa Diamond Platnumz naye pia alipokuja kuulizwa alisema alivyosikia akaona kama bwana mzee kama anapatia hivi. So ni kama naye pia aliweka pointi zake kwamba mzee kila ambacho anakiimba yuko vizuri, yuko vizuri, unajua zile. Yes, lakini pia kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa Mzee Abdul pamoja na Diamond Platnumz walikuwa ni muda mrefu sana hawajai kukutana, na stori nyingi zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na pia ikafikia hatua Diamond akawa na tupiwa maneno mengi sana kwamba amsaidie baba yake, ambapo pia baba yake kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa, alikuwa na tatizo la mguu, unajua zile. Yes, mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Na kwa upande wa Diamond Platnumz huenda alikuwa na plani kwamba ipo siku tu ambayo ataitenga maalum kwa ajili ya kukutana na babake mzazi and then hayo masuala yaishi na maisha yaendelee. Yes, tuliweza kushuhudia kabisa pale ambapo Wasafi Media kwa ujumla ambapo walikuwa wanazindua kipindi chao ambacho kinakwenda kwa jina la Block 89. So as tuliona kabisa Diamond alipokuwa anafanyiwa exclusive interview, ndipo ambapo babake mzazi naye pia aliweza kuitwa na kuja na masuala yale yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa back akawa amemalizika na maisha yakaendelea, na Diamond akawa amemsamehe baba yake na maisha yakaendelea. Lakini kitu ambacho Diamond alimsisitiza mzee wake ni kwamba asipendepende kufanya sana interviews. Interviews zinamharibia kwa sababu kuna watu wengine wanafanya naye interview kwa lengo la kujiingizia maslahi wenyewe. Unajua zile sio kwa upande wa mzee Abdul akawa amezuiwa kuhusiana na hilo swala kufanya interview, unajua. So hata kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri pia, hasa mzee Abdul alikuja akafunguka kwenye moja kati ya interview ambayo alifanya, akasema kwamba kwa yoyote mtu ambaye atamfuata mzee Abdul kwa ajili ya kwenda kufanya naye interview hatakuwa tayari. Unajua zile yes, alipokuwa amemsaidia mpaka hapo ambapo amefikia, lakini kwa sasa anasema inatosha. Unajua zile yes, bwana, tuachane na hilo. Mzee Abduli baada ya kuachia ile nyimbo yake, so na baada ya kuzuiwa sasa kufanya interview, Mzee Abduli amekuwa kama comedian kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini nasema hivyo? Kutokana na ule umri wake, mzee huyu amekuwa akionekana akiwa anafanya matendo ambayo hayaendani na yeye, ukizingatia umri wake umeenda saa hii, alafu pia ukiangalia ana mtoto mkubwa ama ana watoto wakubwa, na yale matendo ambayo amekuwa akiyafanya kukumbatiana kumbatiana na wasichana sio mazuri katika jamii ambayo inamtizama kwa ule umri ambao yuko nao. So baada ya kujua kufanya interview amekuwa akifanya matendo ambayo sio mazuri, unajua. Yes, lakini kitu ambacho nimekuleteni kuhusiana na mzee Abduli sasa kuachia nyimbo nyingine kwa mara nyingine, nikiwa na maana kwamba kibao chake cha pili hicho hapo amekitoa. So mzee Abduli bana, mimi nimeamua nikusogezee moja kati ya kipande ambacho mzee Abduli anaimba katika hiyo nyimbo yake mpya. Nikasema siwezi kukisikiliza chumbani peke yangu, hebu acha nikusogezee, alafu pia na wewe udondoshe maoni yako kwa kitu ambacho anakiimba mzee Abduli. Yuko right ama tu basi tu anaamua kufanya kwa sababu roho yake inapenda kufanya hivyo, ama kipi ambacho unamshauri kutokana na umri wake na kile kitu ambacho anakifanya. So aachane na mziki kabisa, atulie, ama tu aendelee kuimba venye ambavyo anaimba, kuna watu wanaenjoy, ama ni ajili vipi? So maoni yako yatakuwa ya muhimu sana, unajua zile. Yes bana, mimi Rwanoni sikuchoshe sana. Lwa me signing out until next time. Bye bye. Enjoy the new song kutoka kwa Mzee Abdul, baba mzazi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Tanzania. Namzungumzia Nasibu Abdul ambaye tunafahamu kwa jina Diamond Platnumz. Enjoy.
Hata Simba ananijua. Aga, aga. Konki Master ananijua. Aga.